Mungu hajakataa wewe usitafute pesa. Tafuta pesa, mtu wa Mungu. Pesa Biblia inasema ni ulinzi, lakini hivyo hivyo Bwana ambaye ni Yesu naye ni nini? Ulinzi. Kwa tayari ni mabwana wawili ambao wanalinda. Ni kwamba Mungu analinda ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ila pesa inalinda ulimwengu wa nini? Wa mwili. Na ndio maana ukisoma katika Mhubiri 7 anasema hivi, hekima ni ulinzi kama vile fedha ilivyo nini? Ni ulinzi. Akimaanisha hekima ni Kristo, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba huyo Kristo amefanyika kuwa ni hekima yetu sisi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa anapoongelea hekima amechukua nafasi ya nini? Ya Kristo. Anapoongelea fedha amesimama katika nafasi ya nini? Ya mali. Halo? Maanake pesa ni kweli inaweza kukulinda kivipi? Itakulinda kutoka mbali na aibu. Hey, umeishiwa kodi pia inabidi ulipe. Unabidi ulipe bili ya maji. Halo? Watoto wanasoma shule wanatakiwa walipe nini? Ada. Ukilipa manake imekulinda. Halo? Lakini pia Mungu pia ni mlinzi. Halo? Na ndio maana uko hapa. Unajua Mungu anaweza kukulinda. Ana uwezo wa kusababisha vilivyoshindwa na fedha yeye avifanikishe. Halo? Maanake anakulinda.